Kwa hivyo hii kuuliza uliza na mgonjwa mwenyewe yuko pale akisikia huwa wamzidisha ugonjwa, wamzidisha hamu, dhiki na ghamu. Hajui what is next.
Kweli.
Kitu chengine, usimuone mgonjwa hana fahamu ukaanza kusema maskini, hebu kimtingisa pia haamki, hebu kimwita kwa jina pia haitiki. Yule yuwasikia kila kitu. Mgonjwa, percentage kubwa sana ya wagonjwa ambao hawana fahamu wasikia. Naam. Wasikia lakini hawezi kukujibu.
Kurespond,
Kuna senta ya fahamu imepotea, lakini senta ya kusikia yuwasikia.
Iko.
Social life ya mgonjwa na watu wake usiyaingilie. Hiyo ni makosa makubwa na ndiyo yanayotendeka. Kwa hivyo ikifika pale usiweke darasa wala usiweke mazungumzo wala usikae. Labda mgonjwa mwenyewe akwambie basi kaa kidogo tuzungumze, basi nipe mawili matatu.
Akwambie.
Kuna wengine wanafahamu nzuri.
Ama kaa na mimi.
Kaa na mimi hakuna mtu, basi utakaa na yeye. Mpe moyo mgonjwa. Mwambie insha Allah tahura, insha Allah utapoa wewe. Insha Allah utapata afya yako. Muhimu uwe na imani kwa Mwenyezi Mungu. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Mwenyezi Mungu ndiye alikupa maradhi na yeye ndiye mwenye kukuonesha dawa, atakuponesha.
Kabisa.
Mambo kama haya. Kwa hivyo utamuuliza kwa ufupi, utamuuliza mgonjwa habari, utamuuliza mtu wake amelalaje, ameshindaje, aweza kula, aendelea vipi.
Ama yuendelea vipi sana.